Mtazamaji, nao mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini yanamtaka Rais William Ruto kukiri na kuomba msamaha kwa makosa ya maafisa wa usalama kuhusika na mauaji ya waandamanaji kabla ya mazungumzo.
Na mashirika haya pia yanashutumu mipango ya serikali kuhujumu uhuru wa wanahabari na kutekwa nyara kwa baadhi yao.
Na pia wamemkashifu Rais Ruto kwa kuwarejesha kazini mawaziri aliyokuwa amewafuta, wakisema hawana imani na msasa wa wabunge.
Hatukatai mazungumzo, hatuhitaji tena umwagikaji wa damu katika barabara zetu, lakini mazungumzo haya sharti kina yake iwe ni haki na iwe ni uwajibikaji kwa maafisa wa polisi ambao walitekeleza unyama na uani mambo kama haya.
Government, first of all, acknowledges by name all victims of police killing and brutality that has happened under the watch of President William Ruto. And that goes back to 2023.
We were against the reshuffling of the cabinet, and it was out there, but you still did the same thing. So if you want us to go on into the dialogue, listen to what the youth want.